Huyu Kasongo hakutaka kiongozi wowote wa mlima ako na nguvu, ndio akanifukuza mimi kutumia wabunge wenu. Akarudi akafukuza Mithika Linturi, ndio Meru ikosa mtu ya kuwatetea. Akaenda pale Embu akafukuza Justin Muturi, ndio hapa kwa mlima abaki na Togege, ile watu ya kuambia yes sir, yes sir, yes sir. Yeah? Watu ya Meru mnataka watu ya yes sir? Mnataka Togege? Mnataka watu ya yes sir? Sasa ile mtu alichukua ya Soprano, akiambiwa wewe Soprano ni mjinga, anasema yes sir. Yeah? Anaambiwa wewe Soprano kuja huko kwetu Rift Valley, peleka matatu, peleka pawaso, peleka duthi kwenu, chukua maharagwe upelekee wa Meru. Anasema ni mjinga, si mjinga? Ni aibu, si aibu? Hapa Meru anaitwa, anaambiwa wewe enda Eldoret, enda kwa Raila, anzisha barabara ya rami huko kwenu Meru. Wewe Soprano, chukua 500, patia vijana watupe mawe. Ni mjinga, si mjinga? Sasa tumepata aibu kama mlima. Hata viongozi wanaibia Ruto kama Mungu, wanamuosha miguu, wanamuabudu, lakini akipata wanaume kama Rigathi Gachagua, kama Mithika Linturi, kama Justin Muturi, hataki hawa. Huyu mtu tumebeba ufala. Kwa hivyo tunataka kusema Ruto akienda nyumbani, wasaliti ya jamii yetu watangulie. Tumekubaliana? Niguo andũ aitũ, niguo nĩtũgateithania, nĩtũgateithania. Mtafanya kazi yenu na sisi tufanye yetu. Yenu ni gani? Yenu ni gani? Yenu ni gani? Yenu ni wasaliti, wasaliti wote. Si mnawajua? Si mnawajua? Hawa wabunge wetu tunachekelewa pale bunge na jamii zingine. Ndio watu peke yao wanaumiza watu yao, ndio watu wanakubali kuleta aibu kwao nyumbani. Ati wewe Soprano unajiita ati mtoto ya hapa, unaletea mama yako maharagwe ambaye haivi. Ni aibu, si aibu? Ni aibu, si aibu? Huyu Kasongo ametubeba ufala kwa sababu ya wabunge wetu na yule Soprano kumuinamia na kumuabudu kama ni Mungu. Lakini aliona huyu Mithika Linturi ni ndume ya Meru, akasema lazima mfukuze. Linturi ni ndume, si ndume? Linturi ni ndume, si ndume? Riggy G ni Mau Mau, si Mau Mau? Tusukume Kasongo, tusukume yeye. Wangapi wanasema tusukume Kasongo? Harambee! Harambee! Ati alikuwa ametoa pesa amepatia Soprano, ati apatie wabunge, ati Riggy G asikuje Meru. Niko Meru, siko? Watu wa Meru, mtalinda Riggy G, mtamlinda? Mimi niko na jeshi la kutosha la Wameru, na hapa ni nyumbani. Mnajua mimi ni mwana wa Mware, si ndio? Si mama yangu ni hapa Katheri. Nikiwa Meru niko ni nyumbani, siko nyumbani? Wewe Kasongo, mimi sihitaji ruhusa yako kuja nyumbani Meru. I don't need your permission. Unajua hii wabunge ujue hawafikirii. Mashitaka moja niliwekewa pale Senate. Ile mashitaka niliwekewa ndio nifukuzwe. Na wabunge wenu wakakubali. Ati makosa kubwa Riggy G amefanya ni kununua shamba Meru. Ni ujinga, si ujinga? Mimi nikinunua shamba Meru nyumbani nijenge, iko makosa? Iko makosa? Sasa nyinyi wabunge mnaenda kunipiga, mumeambiwa na Kasongo ati makosa yangu ni kukaribia watu ya nyumbani, ati ninataka kujenga nyumba Meru. Kama ningejenga nyumba Meru nikaribia nyinyi, iko makosa? Na mimi nataka nitangaze hiyo shamba nimenunua hapa Meru, nitajenga nyumba ya orofa, nitakuwa na keti hapo nikija kuongea na Wameru. Nirudi nyumbani nisirudi? Nirudi nyumbani nisirudi? Mumenikaribisha nyumbani? Mumenikaribisha nyumbani? Hi brothers, hi brothers, hi sisters, hi brothers, hi sisters. Mabrother na masista muko? Masista muko? Mabro muko? Riggy G yako nyumbani, yako nyumbani. Ajisikie nyumbani, ajisikie. Hapa kuna mtu anaweza kunigusa? Hapa Meru kuna mtu anaweza kunigusa? Wewe Kasongo, wewe hujui wa Meru. Hii wa Meru uliwaona usiku. Andũ aya Meru ndũmoĩ wega we.
Wamonete tukoe. Wamonete tukoe. Wewe Kasongo we. Wewe Kasongo we. Wewe Kasongo we. We nigutuona. Harambee! Harambee! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu dume ya Meru, Captain Mithika Linturi.